Mlinda mlango wake Dande Damali. Unaitwa Makeja Madu anasema amebaki Simba kugongwa. Hawa wawili tayari wamepokea. Anautabariza mpira kwa Yakubu Saidi. Wanaondoka na mpira sasa. Zuberi Yahaya anakwenda Zuberi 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 kwenda na mpira. Yakubu Saidi once again anapoteza mpira, jaribu kutakata kwa nzuri sana kwa Ibrahim Mansuru. Anaingiza cross moja ndefu sana kumtafuta Herman Kameni, anatoka mlinda mlango lakini anakwenda kukamata kwa uzuri sana mlinda mlango Hamadi Ubwa. Salumu Ali anasema unaitwa Salumu anasema hivi, kipaji kwetu kipo kaka hapa Zanzibar, wewe waambie waje tu kuchukua vipaji. Baba Suleiman hapa kutoka Zanzibar. Na sio kwamba hawajaja kuchukua, wanao wengi, Ibrahim Bacca, Mudathiri au wachache kina Abdulmalik Zakaria Adam, Maabadi Maulidi Maabadi, Hassan Nasoro Maulidi Machezo, wa kumwaga wapo huko, ila sasa vipaji huku bara sasa utakuta kitambaa cheupe wanaruka majoka. Anajaribu kuruka na mpira tena kwa haya Emmanuel Ndayishimiye, anaitwa Emmanuel Nshimiyimana, anautabariza ule mpira kwa uzuri sana huku Ishimwe Eli anajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana kwake Charles, wanaondoka na mpira KV Rayon Sports sasa. Charles na boli, Charles anaangalia cheze na nane, anautabariza ule mpira kwa uzuri sana kwa Abdel Wakonda. Charles once again, Charles anapiga pasi nzuri sana, anajaribu kususa mpira kwake sasa, anachelewa yeye mwenyewe Ishimwe Eli anawacha mpira unakwenda nje, unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Rayon. Anajaribu kucheza mpira laka laka sasa, Juma Madhi arusha tena mpira lakini anawacha unakwenda nje, na anakwenda faida kwa upande wa Rayon Sports, na anakwenda kurusha mpira ule ni Ishimwe Eli. Eli Ishimwe anakwenda kurusha gozi la ng'ombe rotabarizo goko la kotosi mpira ule unakimbilia kwa uzuri sana kwake Yakubu Saidi. Yakubu anakwenda na mpira, Yakubu anajaribu kutabariza mpira kwa kitu umefika sasa. Haya, Hassan Kasimu na Kasimu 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 Hassan Kasimu anawekwa chini, mwamuzi anaambia nyanyuka, cheza mpira. Unagusa ule mpira kwa uzuri sana kwa Akbar Muderi. Wanaondoka Rayon Sports sasa. Tatu anakwenda na mpira. Wanatariko lile mpira unakwenda nje, unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Rayon. Unatambariza ule mpira laka laka, anaambia chezeni mpira. Herman Kameni anaingiza kocha tena kwa bari imefika sasa. Haya, boli wako nayo DJ anakwenda na mpira, anawekwa chini, mwamuzi anasema nimeiona. Ni mita takriban 20 kwa wapigaji wazuri, unaweza ukaokota kwenye mpira kwenye kamba. Kwa wapigaji wazuri unaweza kuokota mpira katika neti. Kwa wapigaji wazuri unaweza ukabalokota kwenye kamba. Dakika ni 76. Dakika ni 76. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Rayon, wanaamua kwenda kuongeza ongeza nguvu pia, wanaendelea kuongeza ongeza nguvu Rayon Sports kwenye eneo la ushambuliaji. Anaingia Muhoza Danieli, Danieli Muhoza. Sikiliza follow hii inapigwa kuelekea katika lango la KVZ, lakini pia vile vile yuko nyuma ya mpira Emmanuel Nshimiyimana. 1 2 3, jaribu kupigwa tena kule. What a save! Kona. Hey. Kilipigwa kigongo, mlinda wa mlango akaenda kuhangaika nao. Mlinda mlango alikwenda kuhangaika nao na kwenda kutoa mpira nje. Na moja kwa moja inakuwa ni faida, lakini mwamuzi anasema hapana, chezeni tu mpira. Hii shughuli ishakuwa ngumu hii. Hii shughuli ishakuwa ngumu. Dakika ni 77, anajaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana huku. Mali bado wako nao wenyewe Rayon Sports. Kura Weje anasema hivi, Juma Mahadhi anasema ni mdogo wa Waziri Mahadhi au Unatambaliza mpira moja juu juu tena huku. Mali bado wako nao sasa KVZ na wai yule mpira. Mwamuzi anasema.